Habari wafuasi wangu. Sasa hapa nimefika kwa site nikaona hii ni beacon. Tunaona hii ni cement, hii ni pipe na ni cement. Na hii ingine I think kuna hapa pia kuna beacon ingine yenye iko chini kidogo. Sasa ndio nauliza ni wapi sasa shamba imefika wapi? How comes hii plot na hii plot katikati kuna beacon mbili? That is why sometimes I always tell you, wakati umeona hizi beacons kwa ground, sometimes you need to confirm them. You need to confirm them with their geographical coordinates kwa sababu hii distance yote, let's say sasa huyu akuje ajenge wall hapa na huyu mwingine ajenge wall hapa. Sasa utauliza itakuwa aje? That is why sasa ukipata hizi beacons ni muhimu sana uite surveyor wako atumie geographical coordinates akuconfirmie. After amekuconfirmia muitishe beacon certificate, na pia tulisema surveyor lazima kuwe registered na Institute Survey of Kenya, kwa sababu hizi beacons unakuta zingine zimewekwa na quack, na huwa nawaambia zingine zimewekwa na 50 bob, 50 bob per beacon. Ndio maana unaona these discrepancies. That is why kuna shida kama hii. How come sasa hii kwa comment section nifafanulie hizi ni plot zimeshikana, si zinafaa kuwa na beacon moja? Kwa nini hapa kuna mbili? These are some of the things naonanga kwa fieldwork zinani confuse na lazima niwajejerushe. Thank you.